Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kati ya Tanasha Donna Oketch pamoja na shemeji yake bwana Romy Jones, Romeo RJ the DJ, au sio?
Romy Jones. Yep.
Sasa tunafahamu kabisa kwamba hivi kwa mfano sasa, sawa?
Okay.
Wewe umeachana na mwanamke wako, demu wako, mchumba wako, mpenzi wako, mke wako, nani yote, alafu baadaye kuja kuona mdogo wako au mkubwa wako yupo karibu sana na yule mwanamke,
Yep. Yeyote. Yeah.
huku nje ya sisi watazamaji tunatafasiri nini pale kwa kifupi?
Unajua wanasema kwamba ushemeji huwa haufi.
Ushemeji
Huwa haufi ya. Kwa hiyo vitu vingine vyote vitatokea, lakini kwa mfano utakuwa umeachana na mke wako au ameachana na mume wake, lakini wale mashemeji hata kama akishaolewa sehemu nyingine, wale mashemeji watabaki kuwa wanamuita, shem, shem, shem vipi, shem, yani sasa wewe yani hawezi, haipingiki.
Sasa na mtoto.
Kwa hiyo shem huwa haufi. Kwa kina Romy Jones kuonekana wapo karibu na Tanasha Donna Oketch, wenyewe hawana kosa kabisa. Mwenye makosa waliosababisha walioachana wenyewe, huenda Romy Jones hahusiki kwenye kuachana kwa Tanasha na nani na Diamond, lakini huenda mdogo wake ndo alizingua mpaka akaachana. Yeye unabaki kama alikuwa ni shemeji yake. Umeona?
Kwa hiyo ushemeji utabaki pale pale.
Ushemeji utabaki pale pale, hata kama Tanasha akija akaenda akaolewa sehemu yoyote atabaki shemeji, shem vipi, shem nini, kwa atakuwa anaonekana yupo karibu naye. Umeona?
Kwa sisi tunatafasiri vipi? Tunatafasiri kwamba Romy Jones yuko pale kwa ajili ya kumuunganisha.
Inaweza kawa, unajua kama hata ukiangalia hata mashabiki wanavyomwataki Romy Jones, wanahisi kama vile jamaa anakuja kufanya kitu ambacho sio.
Okay.
Umeona? Lakini huenda washazungumza, yule si ni kaka wa Diamond, washazungumza, au labda yeye ndo anatumiwa kupeleka matumizi kule, ila watu wakawa wanamchukulia kama vile Romy Jones anakuja kumnafikia, au Romy Jones ni kama Diamond alivyo, unakuta washaongea yakaisha kabisa.
Yeah.
Na Romy Jones ndo akaona basi, kwa sababu mimi sitaki niwe naonekana naongea na yule mwanamke, huyo ndio wewe unaongea ongea naye nini, unafanya hivi mbili tatu. Kwa sababu kama Diamond akiwa anaongea na Tanasha itakuwa kama vile ya Mama Dangote alipokuwa anaongea na nani? Na Zari.
Zari, okay.
Kwa hiyo inakuwa vile mnafanya kitu ambacho sio. Yaani kama mimi na wewe unaweza kuongea naye, mnachat naye, unaingia kwenye posti zake, una comment, unafanyaje? Halafu mimi siongei naye. Mimi na maana yake naonekana nifanye mimi ni mbaya na roho mbaya, yaani mimi na roho si ya haja ambayo siwezi hata sina hata hamu ya kujua hata mtoto anaendeleaje. Inakuwa sio vizuri. Kwa hiyo maana yake kama Diamond alimkatazaga mamake asiwe anaongea na Zari the Boss Lady ili kuonekana sija kuonekana Diamond yeye ana roho mbaya.
Ana roho mbaya.
Basi hata pia kwa Romy Jones itakuwa ni hivyo hivyo. Anaweza kumkataza akamwambia bana sio vizuri, kama utaonekana wewe bora una chat na unakuja una comment.
Lakini sasa nali Romy Jones kuonekana na Tanasha si mara moja.
Ya sio mara kwanza. Si ndio maana mimi naongea kama hivi. Huenda Diamond kwa sababu ilikuwa imeshatokea kwa mama yake, anaweza kama ndo kamruhusu kufanya vile, au kuna wameshasalisha mambo yako Kuwa karibu naye.
Amemruhusu kwamba kuwa karibu naye. Na sio Romy Jones mwenyewe ndo kwenda kule.
Kwenda yeye mwenyewe, ajipeleke mwenyewe. Inakuwa sio vizuri.
Sasa Tanasha bwana amejipostia picha yake, picha safi kabisa, yuko nyumbani kwake na kuandika tu pale kimoji kama vile cha kupiga kule kwamba vema.
Vema.
Sasa Romy Jones akaja akasema kwamba Donatella.
Donatella.
Donatella. Sasa tunafahamu kabisa ile kwamba Donatella ni jina la EP ya Tanasha ya kwanza kabisa.
EP yake. Yeah.
Sasa hapa naona malove love ni mengi, huyu anasema kwamba Donatella to the world, kwa sababu kwamba nyinyi ndo mnafanya Diamond aimbe haunisumbui.
Nani wa Romy Jones?
Kwa sababu hawa si ndo
Haeleweki.
huyu Romy Jones, kwa nini najua amesema hivi kwamba nyinyi ndo mnafanya Diamond aimbe haunisumbui?
Okay.
Kwamba hawa ndo design kama wanakuwa wanatumiwa na Tanasha kupiga simu kuulizia vya nyumbani.
Okay. Okay.
Ndio maana Diamond anasemaje?
Nimekuelewa.
Kutwa kupiga simu kwa SMS
kujitumisha vimessage kwa ndugu zangu marufuku.
Marufuku.
Okay.
Sasa manake sasa huyu si ndugu yake Diamond.
Na, okay.
Manake labda sasa huyu Romy Jones yeye ndo amemwanza Tanasha.
Amemwanza Tanasha.
Lakini Tanasha akimtumia SMS Diamond akaja akabahatika kuiona.
Kuiona.
Anasema kutwa kujitumisha.
Kujitumisha. Wakati akina Romy Jones ndo wameanza.
Ndo wameanza wenyewe.
Okay, sawa sawa, nimekupata.
Umenipata hapo vizuri? Yeah. Huyo mwingine anasema kwamba Romy Jones mwambie Chibu arudishe mapenzi kwa Tanasha Donna Kwa Tanasha.
Kwa mtoto. Kwa Tanasha, okay.
Kwa Tanasha kabisa.
Okay.
Kwa sababu kwamba Romy Jones yeye kaka yako Mondi kila akicheka piskali iliyozidi hiyo apate, na sisi tutasubiri tuone kinyago kitakacholetwa tucheke, sijui kama atafaulu. Ana maana gani huyo?
Kwamba kakaako kila akicheka piskali iliyozidi hiyo apati, na sisi twasubiri tuone kinyago kitakacholetwa tucheke kama atafaulu.
Kwamba asivi piskali hatapata, yani anachomaanisha.
Okay.
Wanasubiri analeta mwanamke gani atakayeletwa ili wamcheke.
Sasa kwamba ambia Diamond wa Kenya tumesema kwendra. Unajua ni wimbo mpya wa nani?
Wa nani?
Wa Khaligraph Jones.
Khaligraph Jones. Na TANASHA namuona mle bana. TANASHA yumo.
Sasa wewe anasema kwamba ambia Mondi wa Kenya tumesema Sasa kwamba mnafiki mkubwa, mashetani wakubwa, mnajikuta miungu watu.
kwendra.
Anasema kwamba haya, huyo mama yenu hawapendi wako wake wote. Kwamba aheshimu watoto. Basi dunia tunapita tu, umaarufu mwanae hatozikwa nao. Romy Jons.
Anaambiwa Romy Jons.
Kwamba Romy Jons peleka taarifa kwamba umaarufu mwanae Mchana.
nyumbani hatazikwa nao.
Kwa kwamba mwambie Father Abraham wa Kenya wamesema kwendra.
Mambo ni moto.
Kwa sasa kwamba kabisa aende. Kwa sasa kwamba Romy Jons peleka shobo kwa wema wa Kenya, they don't give you jamani hapa naona tukana matusi. Kwa sasa kwamba Romy Jons kwendra. Kwa sasa kwamba mbona historia huyu aliyekuwa unaona anatukana matusi. TANASHA Donna Oketch hapa akaja akamwambia kwamba wote yani wa Kenya wanamtusi, Wanamfokea Romy Jons,
Wanamfokea Romy Jons. Lakini TANASHA yeye kakubali na kaja kwa sababu ni familia tayari, hawezi kubadilisha ukweli kwamba nyie mshakuwa kama familia, ana mtoto wenu anafanyia kwa lazima akubali, aweza akamvimbia.
Yeye kakubali Unasema kwamba I say nyie wa Kenya kweli ni wazima, mnasumbuliwa na nini? Romy Jons anakosa gani sasa? Romy ndo alikuwa amemuoa TANASHA au ndo mko wake TANASHA?
Anauliza.
Anaulizwa Wakenya kwamba Wakenya ambao mnamtuma
mnamchukia Romy Jons Kwa hiyo anajikuta
anakosa gani? yeye ndo alikuwa amemuoa au yeye ndo mama mkwe wake TANASHA?
Kwa maana yake mara pili unajikuta nani hata Romy Jons anaanza kuogopa kuja comment kwa TANASHA.
Anashambuliwa?
Kwa sababu mke ni comment kwa anashambuliwa sana, sasa mimi nakuwa nakausha. Kwa hiyo inaonekana kumbe huwa hata wamsupport vitu vyake, ila tu wanaogopa kusupport kwa sababu watatukanwa. Unajipendekeza si nini, mambo yanakuwa ni mengi sana. Kwa naamua tu kukausha.
Huyu anasema kwamba jamani, kwani TANASHA aliolewa? Akasema hakuolewa, but why sasa mwambie Romy ni mnafiki? Anahusikaje yeye?
Kuwa mnafiki.
Kwa sasa kwamba Romy Jons, mimi acha nicheke tu. Ambia kaka yako juu kuna watu huku hata their own lips. Sijui anamaanisha nini wanavyonyosha kunyosha. Kwa sasa kwamba naona umeumia sana. Kaoshe. Jamani watu wanatukana humu. Wakenya wamefanyaje jamani, mbona watu wanatukana?
Wamevurugwa.
Kwa sasa kwamba Romy Jons, Romy ambia Mama Dangote afungue catering college hapo kwake, maana kila mko wake hajui kupika, kwani wali maharage unahitaji formula. Ai, huyo mama naye hasa kwamba kaka yako hata kaa na mke kama mama yake mnashinda akivizia nyumba ya kijana wake kuangalia kama ambavyo Zari the Boss Lady alivyokuwa anaviziwa, lakini yeye hakumuogopa. Kwa hiyo anamaanisha kwamba Mama Dangote afungue
na chuo cha mapishi.
chuo cha upishi, kwa sababu wakwe zake wote hawajui kupika.
Hawajui kupika.
Sasa huyu akasema kwamba kwani wali maharage na formula, kwa sababu anasemaje DIAMOND anapenda kula wali maharage.
Kwamba Wanapenda wali maharage, una formula gani?
Mama Dangote, wali maharage una formula
Hauna formula yoyote. Mambo ni hatari sana.
Kwa sasa kwamba mwambie Chibu tumesema kwendra. Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.